Kuna minongono nongono kwamba hata mwishoni mwishoni mwa mwaka jana kuna mtu amelipwa hela billions of money kwa ajili ya uniform za polisi. Hakuna hata uniform moja iliyokabidhiwa ndani ya jeshi la polisi. Nina uhakika waziri unajua, umeshalisikia. Nina uhakika IGP umeshalisikia. Nina uhakika Meja General Rwegasira umeshalisikia. Na wewe ni mwanasheria na ni Meja Jenerali. Na nina uhakika makamishna wameshasikia. Ninategemea siku moja hawa wahusika waliohusika na hilo nao watapelekwa mbele ya haki. Wengine wanasema bilioni 40, wengine wanasema bilioni 60, wengine wanasema bilioni 20, na zilitolewa ndani ya wiki moja. Na wakati huo unakuta kuna magari yenu pale TRA mmeshindwa kuyatoa kwa sababu yamekosa tu bilioni 4 za kukomboa magari mapya. Magari mangapi?
Yako 77.
Magari 77. Lakini bilioni ya fedha zililiwa na wala hakuna uniform hata moja iliyokuwa supplied. Sasa vitu kama hivi vinaumiza, na mimi nitakuwa mnafiki nisiposema ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na mahali pa kuzungumzia ni hapa, ili ukweli ukajulikane. Labda ni maneno tu ya watu wengine, lakini kama kuna ukweli basi mkalisimamie hili nalo, ili fedha zetu angalau zirudi, hata kama ni nusu tu, zikakomboe magari ambayo mtayatumia ninyi. Mnakosa mafuta. Palikuwepo ofisa mmoja pale, kwa sasa hivi hayupo jeshi la polisi. Hata mkiomba mafuta unaambiwa tulikupa cheo, nenda ukatumie hicho cheo utapata mafuta. Mnawajua? Najua message sent and delivered. Ninafahamu katika masuala ya uniform, sifahamu kama regulation zenu za magereza zinaruhusu mtu kujinunulia uniform. Ndivyo zinavyosema hivyo waziri? Hapana. Ndivyo zinavyosema hivyo? Hapana, si ndio? Sasa kwa nini maaskari wananunua uniform zao kupitia kwenye maduka ambayo ni yenu? Ninajua mmenielewa, wala sihitaji kujibiwa. Makamanda wote ambao wanafikiri they can make business out of these soldiers, they should stop it. Uniform ya askari yoyote inakuwa provided na serikali. Na wala mimi sijaombwa siku yoyote kwamba maaskari magereza wamekosa uniform, tunaomba hela za kununua uniform. Ningeagiza hata kama ni China, ili mradi na ninyi mkizipata uniform msiziuze. Uniform ni haki ya askari. Na kuanzia leo hao wanaouza sare za magereza wazikabidhi hapa zote. Wakibaki nazo naagiza vyombo vyangu wakashikwe wapelekwe mahakamani. Kwa hiyo kama mligawana nao percentage zimeshaliwa hizo, mtatafuta njia ya kubalansiana kule, lakini sitaki nione nguo ya askari yoyote, iwe ya polisi, iwe ya magereza, iwe ya wazimamoto, iwe ya jeshi la wananchi, ikiuzwa na raia. Haiwezekani na haitawezekana.
Itawezekana baada ya utawala wangu, ndani ya utawala wangu no.
Mama Angela Kiziga ambaye sasa hivi ukitazama kokote rais anakwenda, yule mama yuko pembeni, mbunge wa Afrika Mashariki, lakini yupo kwenye ofisi binafsi ya rais. Sasa yuko pale, majina yameletwa 2020 kwa ajili ya Kawe, amefanya vizuri. Aliyetoa hoja yule mama akatwa alikuwa John Pombe Joseph Magufuli, na akatoa sababu mbele ya kamati kuu. Makamu wote wawili walikuwepo, Mama Samia alikuwepo, Majaliwa alikuwepo, sisi wote tulikuwepo. Akasema huyu tuna kesi naye kuhusu uniform za jeshi la polisi, amechukua hela, uniform hamna, na tunamfunga. Tukamweka pembeni. Sirro akiwa IGP, Rais Magufuli anafariki, tunamkabidhi mama chama. Tumeenda pale White House, makao makuu ya chama, ndipo nilipoona ukaribu wa Mama Samia na Angela Kiziga. Sikuuelewa, nikasema huyu ni nani? Kwa nini yuko karibu? Ni mtuhumiwa kwa jambo serious kabisa. Inawezekanaje rais amefariki, umekuwa mwenyekiti, halafu uko close na huyu mtu? Ni mtihani. Sasa nimewapeleka habari ya uniform, lakini nataka tumalizane. Morogoro ndiko shida ilipoanza. Morogoro ndiko shida ilipoanza ya Rais Magufuli. Alipokuja Dar es Salaam, tumesema tumeenda Magufuli stand, tumekwenda polisi pale Kurasini, ninaieleza habari ya Angela Kiziga. Tunatoka polisi Kurasini, tunakuja Channel 10, tunazindua Channel 10 ofisi, anakuwa na mkutano wa hadhara Mnazi Mmoja, anafungua soko pale Kisutu. Baada ya pale, sisi wasaidizi tulichati naye labda kama wiki moja hivi, na ndio ikawa baada ya hapo mwisho wa Rais Magufuli wiki ya pili iliyofuata, na tukatangaziwa tarehe 17. Lakini matukio ya kusema ataondoka tumejadili mpaka kwenye kamati kuu. Kamati kuu moja imekaa Lumumba, tumejadili. Membe alihusika kusuka mipango ya rais kuuawa, na ndio ilikuwa msingi